الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا السكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu pamoja kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndani ya Qur'ani Allah jalla jalaluhu anatueleza kwamba tayari aliwahusia wale waliokuwepo duniani kabla yetu sisi waliopewa vitabu, na wasia huo Allah subhanahu wa ta'ala nasi pia akatuhusia nao. Na wasia wenyewe Mwenyezi Mungu anasema anittaqullah, ya kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah jalla jalaluhu.
Ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, enyi masahaba zangu na enyi Waislamu, ni nani kati yenu ambaye mali ya warithi wake inapendeza zaidi kwake kuliko mali yake? Ni nani ambaye kwamba kati yenu nyinyi Waislamu mali ya warithi wake, mali atakayoiacha akaiachia watakaoirithi mali hiyo, na mali yake mwenyewe, ni mali gani ambayo kwamba ataipenda zaidi? Mtume anauliza swali hili masahaba, na leo Muislamu nisikilize swali hili ulielewe. Mali yako wewe na mali ya warithi wako ni mali gani unaipenda zaidi katika maisha yako haya na kesho akhera? Swali hili Mtume anauliza masahaba zake. Masahaba wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe Allah, ma minna ahadun illa maluhu ahabba ilayhi, hakuna yeyote kati yetu sisi isipokuwa kila mmoja wetu mali yake ndio anaipenda zaidi kuliko ni mali ya warithi wake. Qal, Mtume akasema, i'lamu, sasa jueni enyi masahaba zangu, ikiwa mtu mali yake anaipenda zaidi kuliko mali ya warithi wake, i'lamu, sasa litambueni vizuri jambo hili, annahu laysa minkum ahadun illa mala warithihi ahabba ilayhi. Sasa leo kumbukeni na mfahamu maneno haya, hakuna yeyote kati yenu isipokuwa anapenda mali ya warithi wake kuliko ni mali yake mwenyewe. Kila mmoja anapenda mali ya warithi wake kuliko ni mali yake mwenyewe. Leo nakwambieni hivi, ikiwa nyewe mnadai mnapenda mali zenu kuliko mali za warithi wenu, mimi mtume wenu nakwambieni kwamba nyote mnapenda mali zenu, mnapenda mali za warithi wenu, lakini hampendaji mali zenu. Jambo hili masahaba wakawa limewashangaza mno, wanamtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawafasiria akiwaambia maneno haya maana yake nini? Anawaambia, malaka min malika illa ma qaddamta wa malu warithak ma akhart. Malaka, una nini wewe katika mali yako? Min malika illa ma qaddamt, una chochote katika mali yako Muislamu isipokuwa mali yako ni ile uliyotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumewaambia masahaba zake, mali yako ambayo unahesabu wewe ni ile mali uliyotanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho kwamba ulikitoa kikaisimamia nyumba ya Allah jalla jalaluhu, kile ambacho ulikitoa kikamsaidia yatima, kile ambacho kwamba ulikitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, nacho kiko mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio mali yako. Wa malu warithak, na mali ya warithi wako, ma akharta, ni ile uliyochelewesha na kuikuza duniani na ukakataa kuitoa. Umekufa ukaiacha nyumba, umeaga dunia, ukaacha biashara, umeaga dunia, ukaacha shamba, mali yote hii ulioiacha duniani hii ni ya warithi wako, na wewe ndio unaipenda zaidi, hautaki kuitoa Muislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba Mtume wanachukua ngamia, ngamia aliyezaa amejaa maziwa pomoni, wanampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ngamia huyu kamua maziwa mpaka siku atamaliza maziwa yake, nitakuja kuchukua ngamia wangu. Anatoa maziwa ngamia kutoka mwanzo mpaka mwisho atakapomaliza maziwa yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala halijalishi hilo. Uthman ibn Affan, umeingia msafara wa kibiashara, msafara ambao kwamba anaumiliki yeye Uthman, ni wa kwake. Ngamia wengi waliobeba matajiri ndani ya mji wa Madina wanashindana katika biashara hii, na ikawa ni wakati wa kiangazi, wakati mkavu. Mwaka huu ukawa ni mwaka wa jivu kama alivyouita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Matajiri wamekusanyikana, kila mmoja amekuja kwa Uthman, wana negotiate biashara.
Mimi nitanunua kwa kiasi fulani, mimi nitanunua kwa kiasi fulani. Lakini Uthmani kila akipigiwa bei anasema yuko ambaye kwamba amenipa bei kubwa kuliko yeye. Kila ikipandishwa bei, kila tajiri atakayekuja akiongeza thamani ya thamani, Uthman anawaambia yuko ambaye kwamba a'tani afdala min dhalika, amenipa bei bora kuliko hiyo yenu. Mpaka mwisho matajiri wote wakaweka mikono chini ya Uthman. Hebu tuambie, ni tajiri nani huyu ambaye anaweza nunua biashara hii kwa pesa yote zaidi ya sisi? Uthman anawasomea aya ya Qur'an, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale watu wanaotoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil, ni kama mfano wa punje moja ambayo punje hii imetoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu hab, na katika kila shuke moja kuna mbegu au kuna punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Uthman anawaambia matajiri wa Madina, Mwenyezi Mungu anamuongezea na kumkunjulia mtakaye, na Allah ni mjuzi wa kuongeza faida. Kwa hiyo hakuna tajiri mwingine aliyechukua msafara huu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Uthman akaamrisha kwamba mali hii yote igawanywe kwa fukara wa Madina, igawanywe kwa watu wa Madina. Hataki biashara. Watu waliomtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu waliomwenzi Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao walikuwa Mola wao ndio kila kitu chao, wala hawafikiri jambo lingine. Anatoa wakati kama huu mgumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza watu watoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman anakuja anatoa mali yake kisawasawa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, mpaka Mtume anasema ma dharra Uthman baada al-yawm, baada ya leo Uthman hana tena shida mbele ya Mungu. Baada ya leo Uthman hana shida baada ya leo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu namna alivyotoa. Sasa tujiulize, ikiwa huyu aliombewa dua hii na Mtume sasa, na je, kifo chake kimekuwa vipi? Amekufa kitandani, amelala? Amekufa wapi? Kwa hali gani? Uthman anauawa hali ya kuwa amefunga. Uthman anauawa wakati anayesoma Qur'an. Leo sisi, Mwenyezi Mungu ni option ya mwisho. Muislamu kutoa hela yake, kutoa sadaka yake kubwa kwa ajili ya Mola wake, ambapo anajitangulizia mwenyewe, inakuwa mtihani. Na akizungumzwa haya kufuatiliza, yule asiyetoa ndiye ana malawama mengi. Wale wanaotoa hata wako kimya, vifua vyao baridi, kwa sababu wanapata furaha ya kutoa, wanapata tija ya kutoa. Lakini yule asiyetoa, subhanallah, subhanallah, kila siku bana, toa toa, hatoi hata shilingi, lakini zinamkera wale wanaotoa kwa ajili ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Anaungulika na atoe. Yule anayetoa moyo wake safi anasubiria za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea sahaba Abi Sirwa Uqba bin Harith radhiyallahu anhu qala, Abi Sirwa anasema sallaitu waraa an-nabii bil Madina, niliswali nyuma ya Mtume katika mji wa Madina. Al-asra, niliswali swala ya alasiri nyuma ya Mtume ndani ya mji wa Madina. Fasallama, Mtume akatoa salamu baada ya salamu. Thumma qama musri'an, kisha Mtume akasimama upesi sana. Baada ya sala kuisha na Mtume kutoa salamu, qama musri'an. Sirwa anasema nikamwona Mtume amesimama kwa upesi kabisa. Fatakhatta riqaba an-nas, akaanza kupekua pekua mabega ya watu, pisha bana, pisha bana. Mtume anatoka haraka Ila baadhi hujar nisai. Abisiri anasema Mtume akatoka upesi ndani ya msikiti mpaka ndani ya chumba cha mmoja katika bibi zake. Fafazia an-nasu min sur'atihi, watu wakashangaa, wakapata mfadhaiko kwa haraka aliyokuwa nayo Mtume. Mtume ana nini? Mbona kishatoa salamu, hana utulivu, ametoka upesi, kuna shida gani? Masahaba kila mmoja kafadhaika. Fakharaja alaihim, kisha Mtume akatoka chumbani kwake, nyumbani kwake, akarudi msikitini. Masahaba kila mmoja yuko ndani ya safu yake ametulizana, kinyume na sisi leo, ikishatolewa salamu labda imamu atoke tu haraka msikitini, kiasi ajabu ule mlango akukosa nafasi, Waislamu wote kwa haraka mpaka kumshinda imamu. Hawataki kujua watoka mbio kwa nini? Lakini masahaba wote wakabakia msikitini, kila mmoja mfadhaiko umemkuta. Mtume ana shida gani? Mbona ametoka upesi? Kisha Mtume akarudi, faraa annahum qad ajibu min sur'atihi, akawaona masahaba zake wameshangazwa na haraka yake, kwamba haraka aliyotoka nayo masahaba imewashangaza. Mtume akarudi, qala, kisha akasema kwa masahaba zake, dhakartu shay'an, mimi nimetoka upesi ndugu zangu kwa sababu nakumbuka kitu. Dhakartu shay'an, nakumbuka jambo wakati wa sala yangu. Min tibrin indana, nakumbuka kulikuwa na kiasi kidogo cha mali tuko nacho nyumbani. Fakarihtu an yahbisani, lakini nikachukia kwamba jambo hili ama kipande hiki cha mali kibakie ndani ya nyumba yangu, nikachukia akiba hii ibakie nyumbani kwangu. Fa amartu biqismatihi, nimeenda kwa upesi nikatoe oda kwamba igawanywe. Kwa hiyo Mtume anatoka haraka msikitini, kinachomtoa haraka ni sadaka iliyoko ndani ya nyumba yake. Anakwenda haraka, jamani, gawanyeni, sibakie ndani ya nyumba yangu. Tiberi. Tiber kwa lugha ya Kiarabu maana yake qit'u dhahabi au fidda, ni mali kiasi fulani katika dhahabu ama fedha. Mtume anakwenda mbio kutoa amri kwamba gawanyeni, gawanyeni, isibakie ndani ya nyumba yangu. Huu haraka ya kukimbilia wema. Baada ya sala Muislamu awe na haraka ya kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho ambayo kwamba nitazungumzia ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia Abu Huraira anasema, jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, huyu bwana akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, yewe mjumbe wa Allah, ayu sadaqatin a'zam ajran, ni sadaka gani ambayo ina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu? E mjumbe wa Allah, ni sadaka gani ambayo ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akasema, anta sadaqa, sadaka yenye fadhila kubwa na thawabu nyingi mbele ya Allah ni ile sadaka ambayo wewe unaitoa kwa ajili ya Allah. Wa anta sahihun, tena wakati wewe una afya yako tele. Sadaka uko nayo, senti uko nazo, nafasi uko nayo, afya ipo. Unaweza sema pesa zangu naenda nazo nikavunja mifupa ikiwa bado meno iko. Sio eti paralyze, la, uko na afya vizuri, unaweza kufanya jambo lolote, pesa uko nazo, afya ipo, lakini ukaamua utoe sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka hiyo ni bora zaidi mbele ya Allah jalla jalaluhu. Wa anta sahihun shahihun, kisha unatoa sadaka hii aliyakuwa wewe mwenyewe unaihitajia, una uchoyo nayo, sio kwamba sasa ni kile cha mwisho akina haja hiki, kile unachokihitajia hata wewe una haja nacho, lakini unakitanguliza kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Takhsha alfaqra, wakati huo unaechelea ufukara, kile ulichokuwa nacho unaechelea kikitoa tabaki na nini? Kile ulichokuwa nacho unaechelea, je, nikitoa hii sapa ipo jioni? Kile kilichopo nakitoa wakati una afya tele, unakihitajia wakati huo na unaechelea ufukara, lakini Islam, mpaka wakati sasa roho imefika kwenye mishipa na mifupa ya mabega, inaenda zake sasa roho. Unaangalia, mimi nafa kumbe. Usikae wala tumhil, wala usisubiri subiri na kuchelewesha chelewesha, hatta idha balaghat hulquma qulta, mpaka roho sasa imefikishwa mitulingani kwenye mishipa ya shingo. Sasa ndio ukaanza kusema li fulani kadha, jamani, chukua 100,000 pelekeni kwa mayatima. Hapo roho inaenda hapo, na mayatima walikuwepo kabla ufikia hapo, na senti ulikuwa unazihesabu katika akaunti yako. Kazi ni kuuliza tu kwa manager wa bank, imefika ngapi? Takafanya bidii mwaka huu niongeze. Sio hivyo. Sadaka iliyokuwa bora ni ile ambayo kwamba unaitoa wakati ambao nini? Takhsha alfaqra, unaechelea kuishiwa. Wa ta'mulu alghina, na una pupa ya kuongeza mali na kuwa tajiri. Wakati huo ndio unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume anamwambia sahaba wake, usingoje mpaka wakati ambao roho imeshafika kwenda zake. Sasa ndio unasema jamani, hii pelekeni walimu wa madrasa ikanunue juzuu, hii pelekeni msikitini. Sasa hii jamani, nani mimi? Subiri hapo. Wali fulani kadha, kisha mwingine pelekee hii, waqad kana li fulani kadha, kisha mtu fulani bwana anadai pesa fulani. Muttafaqun alayh. Watukufu Islam, almubadiratu ila alkhairat, kukimbilia mambo ya khairat wakati ambapo afya tunayo, wakati Allah ametupa nafasi, wakati nafasi tunayo, ama wakati tuna dhiki, tuyafanyeni ya kheri tena kwa pakubwa. Wallahu almu'in walmusaddiq. Hamdan kathiran kama amara, wa usalli wa usallimu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, nikihusia tena nafsi yangu mara ya pili pamoja na zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie hadithi ya mwisho kwa upesi kabisa, hadithi ya Bilal radhiyallahu anhu, akisimulia Abu Huraira. Abu Huraira anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala ala Bilal, Mtume rehma na amani zimshukie yeye aliingia nyumbani kwa Bilal radhiyallahu anhu, wa indahu subratu min tamrin, lakini Bilali akawa na kichombo fulani kimebeba akiba ya tende. Bilal, Mtume anaingia kwake, anamwona Bilal amebeba kijikoba fulani kina tende ndani. Mtume akamuuliza, ma hadha ya Bilal, ma hadha ya Bilal, ni nini hii ya Bilal? Hii umeweka hapa ni nini? Qal, Bilal akasema kumwambia Mtume, shay'un, hapa ndani ni kitu hiki, iddakhartuhu lighadin, nimeweka akiba ya kesho ya Rasulullah. Hii iliyo ndani ni akiba yangu ya kesho. Ndani yake mna tende kiasi fulani ameziweka Bilal, anapiga hesabu ya kesho kama vile sisi tuko. Inatangazwa sadaka, stima, maji kadhaa, lakini Muislamu anafikiria na kesho nitamka na nini mimi? Anabakisha. Bilal anaulizwa na Mtume, ma hadha, ni nini hii umeweka Bilal? Bilal anamwambia Mtume, shay'un iddakhartuhu lighadin, kuna kitu hapa ndani nakiweka kwa ajili ya kesho Rasulullah. Qal, Mtume akasema, amma takhsha an tara lahu ghadan, ewe Bilali, hauogopi wewe kwenda kukiona hiki kitu chokiweka kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bukharan fi nari jahannama, kwamba sasa ni moshi ndani ya moto wa jahannam. Hauogopi jambo hili ya kwamba akiba yako unaoisaza hii utakwenda kuikuta kesho mbele ya Allah wewe imekuwa moshi ndani ya moto wa jahannam hii? Mtume akamwambia, anfiq ya Bilal, anfiq ya Bilal, itoa hii kwa ajili ya Allah ya Bilal, hakuna kubakisha bakisha. Umeweka kwa ajili ya kesho, hauachelei kwamba akiba yako hii utakwenda kuikuta mbele ya Allah siku ya Kiyama imekuwa moshi ndani ya jahannam hii. Anfiq ya Bilal, toa ya Bilal, wala takhsha min dhil arshi iqlalan, wala usiogope chochote kwa mlezi wa.